الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 4 ya mwezi wa mtukufu huu wa Dhulqaada mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na kitabu hiki cha Al-Allama Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala, Ma'arij al-Qabul bisharhi Sulam al-Wusul ila ilmi al-Usul fi at-Tauhid. Qala rahimahullah: wa huwa al-qaribu jalla fi uluwihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu, ametukuka, fi uluwihi, pamoja na ujuu wake. Wa huwa alqaribu jalla fi uluwihi. Qala fahuwa subhanahu wa ta'ala mustawin ala arshihi alin ala jami'i khalqihi wa huwa qaribun yujibu da'wata ad-da'i idha da'ah. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake, yuko juu kuliko viumbe vyake vyote. Wa huwa qarib, na huku yuko karibu. Yujibu da'wata ad-da'i idha da'ah, anajibu dua ya mwenye kuomba akimuomba, pamoja na kwamba yuko juu ya arshi yake, mustawin ala arshihi, lakini hivyo hivyo wa huwa qaribun yujibu da'wata ad-da'i idha da'ah, anakubali na kujibu dua ya mwenye kuomba akimuomba. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika Qur'ani. Wa ya'lamu sirrahu wa najwah, na pia Allah anajua siri yake, siri ya mja wake, wa najwahu, na pia minong'ono yake. Wa huwa aqrabu ila da'ihi min unuqi rahilatihi, na yeye yuko karibu zaidi na mwenye kumwomba kuliko shingo ya mnyama wake. Wa huwa aqrabu ila da'ihi min unuqi rahilatihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu zaidi na mwenye kumwomba kuliko kuwa karibu shingo ya mnyama wake. Mtu anapopanda mnyama, yule mnyama shingo yake inakuwa karibu na mpandaji farasi au mpandaji ngamia. Allah yuko karibu zaidi kuliko shingo hiyo ya mnyama wake. Wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu linsan, pia Allah subhanahu wa ta'ala anajua inayotia wasiwasi nafsi ya mtu. Ma tuwaswisu bihi nafsu linsan wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, na hali Allah yuko karibu zaidi na mtu huyo kuliko ule mshipa warid ulio katika shingo yake. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Qala fa inna alladhi 'inda 'unuqi rahilatihi au 'inda habli waridihi la ya'lamu ma khafiya alayhi min kalamihi, yule ambaye inda unuqi rahilatihi, yuko na shingo ya mnyama wake, au inda habli waridihi, au katika huo mshipa wa shingo yake, la ya'lamu ma khafiya alayhi min kalamihi, hajui yaliyojificha kwake katika maneno yake. Wallahu azza wa jalla ala arshihi wa ya'lamu sirra wa akhfa, Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi yake na huku anajua siri Na lililojificha sana pia analijua. Wa ya'lamu ma yaliju fil ardi, anajua Allah kinachoingia katika ardhi. Wama yakhruju minha, na kinachotoka katika ardhi. Wama yanzilu minas sama, na kinachoshuka kutoka mbinguni. Wama ya'ruju fiha, na kinachopanda mbinguni. Yote hayo anajua. Wa huwa ma khalqihi biilmihi wa qudratihi, na yeye yuko pamoja na viumbe vyake kwa kuvijua viumbe vyake na uwezo wake. La takhfa alayhi minhum khafiya, halijifichi kwake kutokana na viumbe vyake lolote lenye kujificha, hakuna linalojificha kwa Allah. Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalik wala akbar, wala hakuna lolote linalomshinda Mola wako. Min mithqali dharratin fil ardi, kitu kilicho na wizani wa kitu kidogo katika ardhi, hakuna kinachomshinda, wala katika mbingu, wala kidogo zaidi kuliko hicho, wala kikubwa zaidi. Fahuwa ala kulli shay'in shahidun wa bikulli shay'in muhit. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukishuhudia kila kitu na ni mwenye kukijua kila kitu. Fahuwa subhanahu alqaribu fi uluwihi alaliyu fi dunuwihi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu pamoja na ujuu wake. Alaliyu yuko juu, fi dunuwihi, pamoja na ukaribu wake. Wa huwa alawwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Qala hayyun wa qayyumun fala yanamu wa jalla an yushbihahu al-anamu la tablughu al-awhamu kunha dhatihi wala yukayifu al-hija sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai, qayyumun, mwenye kufanya mambo ya viumbe vyake ni yeye. Fala yanamu, halali. Wajalla an yushbihahu al-anamu, na ametukuka kufanana na watu. La tablughu al-awhamu kunha dhatihi, fikra za watu haziwezi zikafikia uhakika wa dhati yake. La tablughu al-awhamu kunha dhatihi wala yukayifu al-hija sifatihi, wala akili haziwezi zikafanya namna ya sifa zake. Wala yukayifu al-hija sifatihi, akili haziwezi zikafanya namna ya sifa zake, kwamba uso wa Allah uko kadha. Kaifia hii ni majhula. Alistiwau maalum walkaifu majhul walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'a. Kwa kaifia sifa zake hakuna anayezijua, zina kaifia, lakini kaifia hiyo anajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe chochote kinachojua namna ya uso wa Allah uko kadhaa, hakuna anayejua hivyo. Qala hayyun ay la yamutu, hayy ni kwamba hafi, kama qala ta'ala watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee aliye hai ambaye hafi. Waqala ta'ala huwa alhayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ddin, yeye yuko hai, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, muombeni Allah hali ya kumtakasia yeye dua. Fahuwa alhayyu alladhi lam tusbaq hayatuhu biladam wa lam tuqab bilfana, yeye yuko hai, uhai ambao haujatanguliwa na kutokuwepo. Lam tusbaq hayatuhu biladam, uhai wake haujatanguliwa na kutokuwepo, kwamba ilikuwa sio hai sasa ni hai. Fahuwa alhayyu alladhi lam tusbaq hayatuhu biladam wa lam tuqab bilfana, wala uhai wake hautafanyiwa baadaye kumalizika, hauna kumalizika.
Walam tuqab bilfana, wala hauna kumalizika uhai wake. Huwa al-awwalu falaysa qablahu shay, yeye ndiye wa mwanzo, hakukuwa kitu chochote kabla yake. Wal akhiru falaysa ba'dahu shay, na yeye ni wa mwisho, hakuna kitu chochote baada yake. Wa fi sahihain an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqul a'udhu bi'izzatika alladhi la ilaha illa ant alladhi la yamutu wal jinnu wal insu yamutun. Nataka hifadha kwa utukufu wako ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, alladhi la yamutu, ambaye hafi, waljinnu walinsu yamutun, majini na watu wote wanakufa. Wa qayyumun hayyun wa qayyumun fala yanamu. Qala wa qayyumun fahuwa alqayyumu binafsihi alqayyimu lighairihi fajami'u almawjudat muftaqiratun ilayhi wa huwa ghaniyun anha wala qiwama laha illa bih wala qiwama laha biduni amrihi. Yeye ni qayyum, mwenye kuifanyia nafsi yake mambo yake, pia mwenye kumfanyia asiyekuwa yeye mambo yote anayofanya yeye yake mwenyewe na ya viumbe vyake. Fajamiu lmawjudati muftaqiratun ilayhi, vyote vyenye kuumbwa vinamuhitajia Allah. Wa huwa ghaniyun anha, na hali yeye Allah havihitaji. Wala qiwama laha illa bihi wala qiwama laha biduni amrihi, hakuna usimamizi isipokuwa kwake yeye, hakuna usimamizi bila ya amri yake na idhni yake. Kama qala taala, wa min ayatihi an taquma as-samau wal ardu biamrihi, ni katika alama za Allah kusimama mbingu na ardhi kwa amri yake. Wa huwa alqaim ala kulli shay'in walqaimu bijami'i umuri ibadihi walqaimu ala kulli nafsin bima kasabat. Yeye ni mwenye kusimama juu ya kila kitu, yeye ni mwenye kusimama kwa mambo yote ya waja wake, yeye ndiyo msimamizi na msimamizi wa kila nafsi, bima kasabat, kwa ilivyofanya nafsi hiyo. Qala wa fi sahihain min duaihi sallallahu alayhi wasallam fi salati al-layl, Allahumma lakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi walakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta nuru samawati wal ardi ila akhiri hadha alhadith. Katika Sahihain, katika dua zake Mtume sallam, dua za kufungulia sala. Katika dua za kufungulia sala hii ilikuwa akiisoma katika sala zake za usiku, Allahumma lakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi walakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi waman fihinna walakal hamdu anta nuru samawati wal ardi waman fihinna walakal hamdu ila akhiri hadha ad-du'a. Waqad jamaa ta'ala baina hadhaini lismaini alhayy walqayyum fi thalathati mawadhi'a min kitabihi. Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya baina ya majina yake haya mawili Alhayyu Alqayyum katika sehemu tatu katika kitabu chake. Al-awwal ayatul kursi min surati al-Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma fi ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Athani awwala surati Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Athalith fi surati Taha, wa'anat alwujuhu lilhayyil qayyum waqad khaba man hamala dhulma. Warawa Ibn Mardawayhi an Abi Umamata al-Bahili marfu'an qala ismu Allahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajab fi thalathi suwar, jina la Allah tukufu zaidi ambalo akiombwa kupitia jina hilo hujibu dua hiyo. Ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba fi thalathi suwar, jina la Allah tukufu zaidi ambalo akiombwa kupitia jina hilo hujibu dua hiyo liko katika thalathi suwar, sura tatu, Suratul Baqara wa Alu Imran wa Taha. Suratul Baqara ndio hiyo Ayatul Kursi, Ali Imran ndio hiyo mwanzo wa sura hii ya Ali Imran, na Suratu Taha aya hii ya 111. Hii ismullahi al-azam alladhi idha du'iya bihi ajaba ni hadithi kwamba Allah akiombwa kwa jina hili a'dham, tukufu zaidi, hujibu dua hiyo kupitia kwa majina haya katika majina haya matukufu zaidi, Al-Hayyu na Al-Qayyum. Bahati mbaya sisi twasoma tu, lakini kutekeleza ni vigumu sana. Ha? Ni vigumu sana. Twasoma, twafundisha, lakini haya muombe Allah hufanyi hivi, humuombi Allah kwa majina haya. Unaona, tuna matatizo sisi, wakati ni maslahi yetu, tumeambiwa tumuombe Allah kupitia majina haya, lakini hatufanyi hivyo. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, hatufanyi. Ha? Muombeni Allah kupitia majina hayo, lakini hatufanyi. Yani tuna ghafla kubwa, pia tuna uzito katika ndimi zetu kutekeleza, wakati ndiyo jambo kubwa la tatbiqul amali. Baada ya kusoma ni utekelezaji, lakini tumekuwa wazito sana kutekeleza baadhi yetu sisi Waislamu. Qala qawluhu fala yanamu, ay la ya'tarihi naqsun hayyun wa qayyumun fala yanamu wa jalla an yushbihahu al-anamu. Qawluhu fala yanamu ay la ya'tarihi naqsun wala ghaflatun wala dhuhulun an khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala halali, yani haimtokei upungufu wala kughafilika na viumbe vyake. Haitokei kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika na baadhi ya viumbe vyake, hayajui mambo yao. Fa inna dhalika naqsun fi hayatihi wa qayyumiyatihi, hilo ni upungufu katika uhai wake na usimamizi wake. Kwa hiyo ni mustahil kwamba Allah anaghafilika na baadhi ya viumbe vyake. Walihadha ardafa hadhaini lismaini binafyi sinati wan naum, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameendeleza kwa majina haya mawili, ameendeleza kuleta nafi, kukanusha kusahau na kulala. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kukanusha kughafilika, kukanusha kulala, kusinzia, kulala, kwamba Allah haghafiliki na viumbe vyake, kwamba kuna baadhi ya viumbe vyake viko mbali ameghafilika navyo. Hakuna hilo kwa Allah. Hayo mambo ya viumbe, viumbe ndio inatokea hilo la ghafla, kughafilika, kusahau. Allah subhanahu wa ta'ala mambo hayo hayapo kwake. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, ay la taghlibuhu sinatun wa huwa alwasnu wan-nuasu. Sina ni kusinzia, kwa haumfikii, hakumfikii Allah kusinzia, wala naum, wala kulala. Wa nafyuhu Min babi aula liannahu aqwa min as-sina, kukanushwa kulala ni aula, ni katika upande wa aula, kwa sababu kulala kuna nguvu zaidi kuliko kusinzia. Wa nafyuhu min babi aula, kukanushwa kulala kwa Allah ni mlango ambao ni aula zaidi kuliko kusinzia. Liannahu aqwa min as-sina, sababu kulala kuna nguvu zaidi kuliko kusinzia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakumpati kusinzia wala kulala. Bal huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat shahidun ala kulli shay'in wala yaghibu anhu shay'un wala takhfa alayhi khafiya. Yeye ni msimamizi wa kila nafsi kwa iliyofanya, ni mwenye kushuhudia kila kitu, hakipotei kwake chochote wala hakijifichi kwake chochote kinachojificha. Wa fi sahihain an Abi Musa radhiyallahu anhu qal qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimat, alisimama kwetu mtume wa Allah na kuelezea matamshi manne. Faqala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lahu an yanam yukhfidhu alqista wa yarfa'uhu yurfa'u ilayhi 'amalu al-layl qabla 'amali an-nahar wa 'amalu an-nahari qabla 'amali al-layl hijabuhu an-nur aw an-naru law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Asema Mtume sallam, inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lahu an yanam, Allah halali wala haitakikani kwake kulala. Yukhfidhu alqista wa yarfauhu, anainua mizani, anainamisha mizani na kuinua. Yurfau ilayhi amalu llaili qabla amali nahar, hupandishwa kwake Allah amali za usiku kabla ya amali za mchana. Wa amalu nahari qabla amali llail, na hupandishwa pia amali za mchana kabla ya amali za usiku, tayari zimeshapandishwa. Hijabu nur, pazia lake ni nur au naru. Lau kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, lau angefunua pazia hilo lingeteketeza nuru za uso wake, zingetekeleza mantaha ilayhi basaruhu, pale yanapofika macho yake, min khalqihi, kwa viumbe vyake. Wajalla an an yushbihahu al-anamu fi dhatihi au asma'ihi au sifatihi au af'alihi. Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka kufanana na watu katika dhati yake au katika majina yake au sifa zake au vitendo vyake. Lianna sifati tabi'atun limawsufiha, sababu sifa zinafuatia huyo aliyesifiwa. Lianna sifati tabi'atun limawsufiha, sababu sifa ni zenye kufuatia hicho kinachosifiwa kwa sifa hizo. Fakama anna dhatahu la tushbihu dhawati fakadhalika sifatuhu la tushbihu sifati almakhluqin, kama ilivyo kwamba dhati yake haifanani na dhati zote, ni vile vile sifa zake hazifanani na sifa za viumbe vyake. Fakama anna dhatahu la tushbihu dhawat fakadhalika sifatuhu la tushbihu sifati almakhluqin. Walau ihtada almutakallimuna lihadha almaana alladhi hada Allahu ilayhi ahla as-sunnati waljamaa lama nafaw anillahi ma wasafa bihi nafsahu wa wasafahu bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lau hawa mutakallimun, watu wanaofanya taawili ya sifa za Allah, ahlul kalami, hawa ahlul kalam, lau wangeokoka, wangepata muongozo wa maana hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza ahlus sunna wal jamaa kwa maana hii, Lama nafau anillahi ma wasafa bihi nafsahu, hawa ahlul kalam wasingemkanushia Allah sifa ambazo mwenyewe ameisifia nafsi yake, wa wasafahu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na akamsifia sifa hizo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Walama attaluhu an sifati kamali, wasingezipinga na sifa za ukamilifu wake, wa nuuti jalalihi, na sifa za utukufu wake, firaran bizamihim min at-tashbih, kwa madai, kwa kukimbia na huko kufananiza kwa madai yao. Firaran bizamihim min at-tashbih, kwa kukimbia kwa madai yao na kumfananisha Allah na viumbe vyake. Fawaqa'u fi a'dhami min dhalik, wakaingia katika kubwa zaidi kuliko hilo. Wamekimbia kwamba hawataki kumfananisha Allah na sifa zake, wakaingia kwenye jambo kubwa kuliko hilo. Wao wanadai kwamba ukisema kwamba Allah yuko juu, ukisema kwamba Allah yuko juu, mbona utamfananisha na viumbe? Viumbe pia nao huenda juu wakashuka. Ukisema Allah yuko juu, thuluthi ya mwisho ya usiku ashuka mpaka samai dunia, mbona unamfananisha Allah na viumbe? Wanadai hivyo, eh? Wanakimbia hivyo kutomfananisha Allah na viumbe vyake. Sasa kukimbia huko wameingia katika kubwa zaidi. Lipi? La kumkanushia Allah sifa ambazo yeye mwenyewe ameithibitishia nafsi yake. Hilo ndio kubwa zaidi, kwamba sasa wanamkanushia Allah sifa za ukamilifu wake, sifa ambazo yeye mwenyewe ameisifia nafsi yake na mtume wake pia akamsifia. Wanazikanusha sasa kwa kutegemea akili zao na kuacha nyuma nususi hizi za Qur'ani na Sunna. Firaran bizamihim min at-tashbih fawaqa'u fi a'zami min dhalik au fi a'zama min dhalik, fawaqa'u fi a'zama min dhalik walazimahum adadu ma nafawhu min as-sifati thabita bilkitabi was-sunnah wa ijma'i salafi al-umma, ikawalazimu vinyume vya yale walioyakanusha katika sifa zilizothubutu kwa Qur'ani na hadithi na itifaqi ya salaf wa umma huu. Qala Sheikh rahimahullah, wa sababu dhalalihim annahum taqaddamu baina yaday Allahi wa rasulihi, sababu ya upotevu wao ni kwamba wao wametanguliza maneno ya watu wengine mbele ya maneno ya Allah na mtume wake, wametanguliza hayo. Wa sababu dhalalihim annahum taqaddamu baina yaday Allahi wa rasulihi, wakati jambo hili tumekatazwa fi awwali surati al-Hujurat, ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Jambo hili tumekatazwa, wao wanalifanya la kutanguliza maneno mengine mbele ya maneno ya Allah na mtume wake, wanatanguliza maneno yao na maneno ya watu. Wattahamu alwahyain, wakatuhumu wahyaini alkitabu wassunna fima nataqa bihi, katika waliotamka vitabu hivyo wahi hizo mbili, wametuhumu kitabu Quran, wakatuhumu sunna, hadithi za mtume, fima nataqa bihi, katika vilivyotamka hiyo kitabu na sunna. Kitabu na sunna vinathibitisha sifa hizi za Allah subhanahu wa ta'ala alizothibitisha Allah na mtume. Hii sasa hawa wanatuhumu wahyaini, wawazanuhuma biuqulihim sakhifa, wakapima Quran na sunna kwa akili zao chache, wa adhanihim albaida, na akili zao zilizo mbali, wa qawaninihim alfasida, na kanuni zao fasidi, allati hiya laysat min Allahi fi shay, ambazo hazina chochote kwa Allah, wala min ulumi lislam fi dhillin wala fai, wala hakuna katika elimu za Uislamu walizozitegemea, fi dhillin wala fai, hakuna kivuli chochote walichotegemea wala dalili yoyote katika Uislamu. Wa innama hiya awdha'un Mukhtalifatun adkhalaha al-aadi ala ahli al-islam liqasdi idhari al-fasad, isipokuwa hizo ni audha mukhtalifa, yani maneno yaliyowekwa tofauti tofauti mbalimbali, wameziingiza fikra hizo maadui wa Uislamu, maadui wa Waislamu, liqasdi idhari alfasad, kwa makusudio ya kudhihirisha ufisadi, waligharsi shajarati ilhad, na kwa ajili ya kupanda mti wa ilhad, kupotoka na Uislamu. Almuthmira ta'til albari, mti ambao matunda yake ni kumkanushia Allah azza wa jalla an sifati kamalihi, kumkanushia sifa za ukamilifu wake, wa uluwihi, kukanushia sifa ya ujuu wake, wa i'tiqadi alhululi walittihad, na kuitakidi itikadi hii ya kikafiri alhulul walittihad, kwamba Allah anaingia katika baadhi ya viumbe vyake, yuko ndani yake na kila kitu ni Allah. Aqaidi hizi ni akida za kikafiri, alhululi walittihad. Hili ndiyo kosa lao kubwa hawa Jahmia na wengineo katika ahlul kalam walilomkosea Allah na Mtume sallam, kwamba wanatanguliza maneno yao, wanawacha nyuma Qur'ani na hadithi za Mtume, alwahyaini, wanawacha nyuma alwahyain, alquran wasunna, wanawacha nyuma, wanatanguliza maneno yao. Hapa hii ndiyo sababu kubwa ya upotevu wao. Ndio pale nyuma aliposema walau ihtada almutakallimun lihadha almaana alladhi hada Allahu ilayhi ahla sunna wal jamaa lama nafau anillahi ma wasafa bihi nafsahu wa wasafahu bihi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam walama attalu an sifati kamalihi. Man yahdi Allahu fala mudilla lah. Kwa hiyo hawa hawajaongozwa na Allah, hawajaongozwa na Allah, lakini hawana dalili. Na dini yetu kila jambo lina dalili yake katika Quran na Sunna. Sasa hawana dalili yoyote, wanatanguliza akili zao, wanaweka nyuma alwahyaini, Quran na hadithi za Mtume sallam. Hilo ndio kosa lao kubwa. Sasa vipi mtapinga aya za Qurani? Vipi mtaweka nyuma aya za Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi mtaweka nyuma hadithi za Mtume sallam? Nyinyi wenyewe pia mfikirie. Qala ja'u biha fi qalibi tanzihi lillahi kay yaghwuna kulla safihi qalu sifati kamalihi manfiyatun anhu makhafata mujibi tashbihi ta'tiluhum sammawhu tanzihan lahu liyurawwiju fa'jab lidha tamwihi walwahyu qalu nassuhu la yujibu alilma alyaqina fa ayu dinin fihi ma ad-dinu illa ma 'anil yunani qad ji'na bihi tuba liman yahwihi nabadhu kitaba Allahi khalfa dhuhurihim wa baqaw hayara fi dhalali tihi. Jau biha fi qalibi tanzihi lillahi, wamekuja nazo itikadi hizi katika qalib, upande wa kumtakasia Allah, kwamba wanadai wanamtakasa Allah na kufanana na viumbe. Kai yaghawuna kulla safihi, ili wampoteze kila mtu ambaye ni mpumbavu, ni mjinga. Qalu sifati kamalihi manfiyatun anhu, wakasema sifa za ukamilifu wake zinakanushwa naye. Makhafata mujibi tashbihi, kwa kuogopea linalowajibisha kufanana Allah na viumbe vyake. Wanasema hivyo kwamba ukimthibitishia Allah sifa hizo utamfananisha na viumbe. Ta'tiluhum sammauhu tanzihan lahu, hii kukanusha kwao kumkanushia Allah sifa zake wameita ni tanzihan lahu, kumtakasia Allah na kufanana na viumbe. Liyurawiju, ili kuwapambia pambia watu, Fa'jab lidha tamwihi, istaajabu na ishara yao hiyo ya kuwapambia watu kwamba ukisema Allah yuko juu basi unamfananisha na viumbe. Fa'jab lidha tamwihi, istaajabu na shang. Walwahyu qalu nassuhu la yujibu alilma alyaqina, asema na wahi wanasema nafsi yake haiwajibishi alilmu alyaqini, ujuzi wa uhakika. Fa ayu dinin fihi, sasa kuna dini gani katika jambo hilo? Wahi wao wanasema Qur'ani na Sunna haziwajibishi alilmu alyaqini, zinawajibisha alilmu dhanni. La, hakuna shaka kwamba alwahyain yujibu alilma alyaqiniya, vinginevyo ndio vina dhanna, lakini hakuna dhana katika Qur'ani, hakuna dhana katika hadithi sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madinu illa ma anil yunani, hakuna dini isipokuwa ile inayotokana na Wayunani hao wanaotoka kule Wagiriki. Qad jina bihi tuba liman yahwihi, tumeileta hiyo, furaha ni ya mwenye kukusanya dini hiyo ya hao Wagiriki. Nabadhu kitaba Allahi khalfa dhuhurihim, wametupilia mbali kitabu cha Allah nyuma ya migongo yao. Wabaqau hayara fi dhalali tihi, wamebakia hayara, ni wenye kudangana katika upotevu mkubwa kabisa. Ndio hivyo, wamewacha nususi za Qur'ani na Sunna, wameziwacha nyuma, wakatanguliza fikira zao na akili yao na akili zao na mawazo yao hayo ambayo hayana msingi yoyote wala hayana dalili yoyote. Wao hawaangalii masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, attabi'un, atba'u tabi'in, as-salaf wote wako katika akida hii. Kwa nini watanguliza akili zao kuliko akili za hawa salaf? Wao wenyewe hawajioni upungufu wao na upotevu wao, hawajioni. Kama hawa sasa, hawa wajifuatia tu, hawa hawajui lolote, hawa wajifuatia tu. Wamenukuu itikadi hiyo ni hiyo hiyo, wala hawasomi. Hakuna kusoma. Hakuna kusoma. Lau wangekuwa wanasoma vitabu hivi, lakini hawataki hata kuvisoma, kuviangalia pia hawavitaki. Wamevinunua viko katika maktaba zao, sijui wamepewa vitabu vile hawakununua, pengine nadhani wameletewa hawa, hawanunui vitabu hivi vya haki, hawavinunui. Labda mtu ampelekee tu, soma hiki, na hivyo hivyo hasome, hata akipewa bure asome. Tayari wameshafanywa nini ile brain wash, wanaita hivyo, tayari hiyo ndio hivyo. Allah almusta'an. Naam, wanayo hiyo. Kwa hiyo ndio hilo sikio la kufa lisikii dawa, sio chifu? Allah almusta'an. Lakini tuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na wao kwenye njia hii ya haki na kwenye akida hii sahiha salima, akida iliyoletwa na Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.